Katika video hii tuna maswali mawili ya isimu jamii, na swali la kwanza ni swali la sajili, na sajili yenyewe iko hivi: 100, karibu customer ununue bidhaa bora zaidi duniani. Kuona ni bure, kushika ni bure, kununua ndio pesa. Na swali la kwanza, tambua sajili inayorejelewa, alama 2. Swali la ba, eleza sifa nne zinazojitokeza katika sajili hii, alama 4. Na swali la cha katika sehemu ya kwanza ni tambua sifa nyingine nne ambazo hujitokeza katika sajili ulioitaja, alama 4. Swali la pili lina sehemu mbili, na sehemu ya kwanza ni eleza maana ya dhana ya uwililugha, alama 2. Sehemu ya ba, taja na ueleze aina mbalimbali za uwililugha, alama 8. Tuanze na swali la kwanza, tambua sajili inayorejelewa, na sajili inayorejelewa ni sajili ya biashara. Swali la ba, eleza sifa nne zinazojitokeza katika sajili hii, na moja katika sifa zinazojitokeza ni kuna kupiga chuku, na mfano ni bidhaa bora zaidi duniani. Sifa nyingine, kuna matumizi ya lugha yenye ushawishi, na mfano ni kuona ni bure, kushika ni bure. Hii ni lugha inayonuiwa kumshawishi mnunuzi. Sifa nyingine ni matumizi ya lugha ya mkato. Maneno kama vile kuona ni bure ni lugha ya mkato ama ni maneno yaliyofupishwa. Sifa nyingine, kuna kuchanganya ndimi, ambapo tunaona mfano anasema karibu customer, amechanganya ndimi. Swali la cha sehemu ya kwanza, tambua sifa nyingine nne ambazo hujitokeza katika sajili uliyoitaja. Mbali na zile sifa tulizoziorodhesha, tutambue sifa nyingine nne ambazo hujitokeza katika sajili ya biashara. Sifa nyingine, ueleze ubora wa bidhaa. Mfano unaweza pata yule anayeuza anasema hii ni original. Sifa nyingine, haizingatii kanuni za sarufi. Utapata maneno kama vile wamama. Sifa nyingine, hujaa porojo, ambapo maneno yanayotumiwa kujaribu kueleza ubora wa bidhaa huenda yakawa ni uongo au si ukweli. Sifa nyingine, hutumia lugha nyepesi ama lugha ambayo inaeleweka kwa urahisi ni wale wanunuzi. Tuangazie swali la pili, na swali la pili sehemu ya A linauliza eleza maana ya dhana ya uwililugha. Maana ya uwililugha ni ule uwezo wa mtu kutumia lugha mbili katika mazungumzo. Sehemu ya B, swali la pili, taja na ueleze aina mbalimbali za uwililugha. Kuna aina kadhaa za uwililugha, na moja katika aina za uwililugha ni uwililugha sawia. Na hii ni hali ya kuwa na uwezo wa kuzimudu vyema lugha zote mbili anazozijua mzungumzaji. Aina nyingine ya uwililugha ni uwililugha kupendelea, na hii ni hali ya kuwa na mwegemeo na kuionea fahari mojawapo ya lugha mbili anazozijua mzungumzaji. Aina nyingine ya uwililugha ni uwililugha kupokea, na hii ni hali ya kujibu mzungumzaji anayetumia lugha moja kutumia lugha nyingine. Kama vile unaweza pata mtoto anazungumzishwa kutumia lugha ya Kimombo, huenda akajibu na lugha ya Kiswahili. Aina nyingine ya uwililugha ni uwililugha mfu, na hii ni hali ya lugha moja kufifia au kutotumiwa tena na mzungumzaji.